Wangu wa kale, kwako nitajificha. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa 166. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, kuoshwa kwa damu ya kondoo, ishi kwake msulubu, kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, damu ya kondoo, kuoshwa, kwa damu, kwa damu safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Wanaume tusiondoke kwenda mbali, wanaume.
Familia, familia. Yatupwe yaliyo na taka, na uoshe kwa damu ya kondoo. Kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu yako.
Uliye na mianzo na miisho yetu, tuko mahali hapa Bwana tukikushukuru, lakini tukilipokea kwa moyo wa utulivu kabisa haya ambayo Bwana ulituahidia tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Asante Yesu kwa sababu ya tendo hili la kuaga ambalo watu wako sasa Bwana wamemaliza kuaga, lakini Bwana tunaelekea sasa kuweka mahali ambapo Mungu umepakusudia. Naomba Bwana ulinzi wako ukapate kuambatana pamoja na kila moja moja ambaye Bwana anaenda pale, lakini Bwana tunamweka mpendwa huyu ambaye Bwana Mungu umempumzisha mahali ambapo anapokwenda kukaa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akatulie mahali ambapo Bwana amekusudia.
Tutaelekea maeneo ya makaburini. Wale wanaume ambao wanatusaidia tafadhali, asante sana. Si ndio? Vizuri. Basi niombe wale ambao wanatusaidia kuweka mwili ardhini tafadhali.
Shuke wanne. Ingia wanne, wembamba wembamba wenye nguvu.
Taratibu. Asante sana. Huyo wewe unaweza mheshimiwa. Asante sana. Bado
Bado mmoja.
taratibu taratibu. Wapendwa, tusiwe na haraka sana, taratibu.
Sio na haraka.
Taratibu.
Na nyinyi uko ndani eh?
Wa huku. Taratibu. Achieni, achieni nyinyi, waachie hao vijana waende taratibu. Nyinyi muende taratibu. Yule wa upande wa kule mwangalieni. Wataweza. Wataweza, hawana shida.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi na mwili wangu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana, Mungu mwenye enzi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwokoa huyu mwenzetu Mary katika maisha haya. Sisi tunauweka mwili wake ardhini. Mary, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Asante sana. Taratibu kiongozi.
Wengine kule.
Asante sana, Mungu awabariki.
Roho, wale waimbaji wetu. Twende.
Yaani unamwambia Fili soma soma, atakuja kusema nini sasa? Unamwambia anasoma soma, anasoma. Sasa kiko wapi? Kiko wapi Mary?
Msimbe huo wimbo. Wapendwa, msimbe huo wimbo. Wakristo wanaamini kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine.
Mwakilishi wa majirani. Mwakilishi wa majirani.
Serikali ya mtaa tafadhali. Kiongozi mjumbe aje. Mama, weke. Mheshimiwa hata ushika tu kama mjumbe ulikuwepo. Asante sana kiongozi.
Kwa kweli mtaa kama mtaa, naamini kwamba kufa kupo, lakini kwa kweli hili ni pigo ambalo lililotukuta kwenye mtaa wetu kidogo.
Wabariki wakina mama wanakabidhi mchango wao, lakini pia wanaendelea kutoa pole kwa familia.
Sisi ni umoja wa Wanaukonga, nikiwa na maana kwamba pale Gongo la Mboto tumeunganika tukawa watu group la watu 100, na kati ya ile group la watu 100 miongoni mwao ndio sisi ambao tumeweza kufika hapa kuwakilisha wale wengine. Tadeu Shaki ambaye ndio mwenye boma ile, ambaye ndio baba wa huyu mfiwa, baba wa binti alifariki, ni mwanachama mwadilifu, na kwa niaba hiyo tumeweza kutumika katika swala hili lililoko mbele yetu tangu siku ya msiba huu tokee. Mbele yetu kuna mwenyekiti wetu ambaye ni Mr. Renato Mario, na hapa pia kuna wajumbe ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuwakilisha wale wetu ambao aliweza kufika.
Asalamu alaikum. Kwa niaba ya familia, baada ya kumaliza taratibu hizi hapa, hatutakuwa na Tanga, ila kuna wale ndugu wa karibu wa familia hasa wanaotokea Tanga, kama ilivyo wenzetu wa Sambaa, nadhani watabaki hapa, watalala hapa, na baadhi ya mtaonana na sisi familia, kuna vitu vya marehemu walivyokuwa navyo, baadhi ya kidogo ambavyo mtavichukua sasa kwa ajili ya kwenda navyo kule nyumbani kwa ajili.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Inua kidogo.
Hamna shida, tutaongea.
Basi tutaongea.
Haya.
Nipe tu namba yako. Wewe ndio.